Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mamlaka za maeneo mbalimbali nchini China zinaendelea kujenga mizunguko ya dakika 15 za huduma kwa wazee ili kuboresha jamii ya huduma kwa wazee na kuongeza upatikanaji wa huduma bora kwa idadi kubwa ya wazee inayoongezeka kwa kasi nchini humo.
Hatua zimechukuliwa kulenga kukabiliana na mahitaji ya wazee kama vile utoaji na upatikanaji wa chakula, huduma za afya na za kila siku, na kuhakikisha kuwa wazee wanafurahia huduma bora mlangoni kwao. Kaunti ya Dazhu iliyoko mkoa wa Sichuan nchini China imekuwa ikiongeza juhudi za kujenga mizunguko ya dakika 15 ya huduma za wazee ili kuhakikisha kuwa watu wanaweza kupata huduma bora za jamii kwa wazee ndani ya dakika 15. Kituo cha matunzo ya wazee katika kaunti ya Dazhu kinatoa huduma ya maangalizi kwa siku na huduma za nyumba kwa nyumba kwa wazee katika maeneo hayo, jambo lililotolewa msaada mkubwa unaohitajika kwa wazee wa eneo hilo. Mkoa wa Jiangsu ulioko mashariki mwa China unapanga kukarabati na kuboresha vituo 1000 vya msaada kwa wazee katika maeneo ya vijijini mwaka huu. Wilaya ndogo ya Longtan iliyoko Nanjing, mji mkuu wa Jiangsu, imekodisha nyumba zisizo na watu na kuzibadili kuwa vituo vya huduma kwa wazee vinavyokuwanufaisha wazee, ambapo wazee wa makamo wanahudumu kama watu wa kujitolea kuwapikia wazee na kuwapikia aina mbalimbali za vyakula vitamu kila siku. Wakati wa kipindi cha mpango wa 14 wa miaka 5, China itajenga mtandao wa huduma kwa wazee katika ngazi ya wilaya ndogo na jamii za mijini na vijijini, na kutegemea jamii kutoa huduma mbalimbali za majumbani kwa wazee. Wakati huo huo, China imechukua hatua kuboresha mfumo wake wa bima ya afya ili kushughulikia vizuri zaidi na mahitaji katika kipindi cha mpango wa 14 wa miaka 5, ikiwemo kuongeza upatikanaji wa huduma kwa wazee na kuboresha michakato inayosaidia kuboresha afya wakati ikitekeleza mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na ongezeko la wazee. Idara ya usimamizi wa usalama wa afya ya umma nchini China imerekebisha orodha ya kurejeshwa fedha za manunuzi ya dawa kwa miaka 5 mfululizo tangu mwaka 2018. Imeandaa makundi 7 ya manunuzi ya dawa za aina karibu 300 na kupunguza matumizi ya jumla ya manunuzi kwa zaidi ya yuan bilioni 400 nchini humo.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.